Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa turejelee tena taarifa kuhusiana na matokeo ya KCSE. Licha ya kusomea katika mazingira hatari mpakani pa Kenya na Somalia, ambapo walimu wengi walisusia kazi kwa kuhofia usalama wao, Fardosa Abdullahi, Hafsa Sharif na Anzel Yusuf ni miongoni mwa wanafunzi waliojizolea alama ya A katika matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2025. Anajiri huku mjadala kuhusu hali ya elimu katika eneo hilo ukiendelea. Hamza Yusuf na taarifa kuhusu watahiniwa waliotia fora katika eneo la kaskazini mashariki ya nchi.
Shule za mashinani katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa Kenya zimejitokeza kung'aa ikilinganishwa na baadhi ya shule za mijini. Kwa mfano, shule ya Sangailu iliyoko kilomita 15 tu kutoka mpaka wa Kenya na Somalia, ndipo Fardosa Abdullahi alisomea na kufanyia mtihani wake wa KCSE. Fardosa alipata alama ya A licha ya kukabiliwa na uhaba wa walimu.
Sangailu has not been easy. We face many challenges, including limited learning. Sometimes the environment made studying difficult.
I would like to thank everybody, the parents, the very supportive community of Sangailu, and the government, of course, for giving this community the opportunity to educate their children.
Hafsa Sharif kutoka kaunti ya Wajir na Anzal Yusuf kutoka shule ya Lafe iliyoko mpakani mwa Kenya na Somalia pia walionyesha umahiri na kujizolea alama ya A. Waziri wa elimu kaunti ya Mandera, Bishara Alio, amesema zaidi ya wanafunzi wanne kutoka kaunti hiyo walipata alama ya A.
For example, a school called Fincharo Secondary School, which is in Mandera West, we have girls who have scored A play. We have girls from Takaba Girls who have scored A play. Those are the achievements.
Shule ya Lahzar pia ilirekodi matokeo ya kuridhisha. Mwaka uliopita, shule hiyo ilikuwa miongoni mwa mabingwa wa KCSE mjini Garissa.
One A minor and more than 219 students are going to the university. It is not by anything but by God's grace and through hard work.
Wavulana katika shule ya upili ya Khalifa waliokuwa na idadi kubwa ya wanafunzi waliandikisha matokeo bora ikilinganishwa na matokeo ya watahiniwa wa kike.
Of the 50, 13 managed to get grade B plain. 19 also got B minor. C plus, we had 13 case. C plain, we had 4 case, and one case who got C minus. We had a mean of 7.78, that is B minor grade. Out of the 50 students, 90% have transited direct to university.
Aidha, wanafunzi na wasimamizi wa shule hiyo walisimulia kuhusu changamoto za mazingira duni na joto kali wakati wa masomo. Haya yanajiri huku viongozi katika ukanda wa kaskazini mashariki wakishinikizwa kuweka juhudi zaidi ili kuboresha sekta ya elimu maeneo hayo. Hamza Yusuf, KTN.
Maelfu ya watahiniwa.